Tunaenda kufanya mazoezi ya misuli ya chini ya nyonga, pelvic floor muscles, hasa kwa wanaume wenye shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo hichi kifaa tunachoenda kutumia kitakusaidia misuli ile iweze kuenda kukata. Kwa hiyo kuna njia tofauti tofauti, kuna mazoezi kama matano au sita ambayo tunaweza kufanya kwa kutumia hiki kifaa. Kwa hiyo la kwanza ambalo tunaenda nalo ni kwamba tutaweka hapa. Hiki ni maalum kwa ajili ya wanaume, lakini hata wanawake wanaweza kukitumia hiki kifaa, ambapo tutakuwa tunabana hivi miguu na kuirudisha. Tukibana hivi itakuwa inatusaidia kuweza kubana misuli yetu ya chini ya nyonga, pelvic floor muscles. Okay, twende twende. Isikandamize magoti hapa, isifike kwenye magoti. Okay, let's go. Kwa hiyo unaweza kwenda 10 mara 3. Sio lazima ushuke, unaweza tu ukabana kwa hapa hapa. Yes. Ya hivyo hivyo, slow taratibu tu. Slow taratibu hivyo hivyo. Lingine sasa hapa ambako tunaweza fanya, leta hapa, ni kwamba tunaweza kuketi namna hii, tutaketi hivi alafu tunakuja hapa pa sharp. Twende twende twende, hili pili. Haya, hiki kifaa sio kwamba tu kitasaidia misuli ya nyonga, lakini vile vile kitasaidia kuondoa nyama za mapaja kwa wale wenye mapaja manene. Kitasaidia kuondoa nyama za mapaja na vile vile kutengeneza misuli ya mapaja na magoti na kuwa imara. Ni huyu. Hapo unaweza kwenda 3 mara 10. Leta kingine tunaweza kuleta, leta hapa tunaweza kuweka kingine ni kwamba tunaweza kukaa namna hii ukiwa umekaa upande upande hapa. Hiki kifaa wanawake pia wanaweza kukitumia, lakini kwa wanaume ni rahisi kwao zaidi. Tukiwa tunaweka hapa, unafanya huku, unageukia tena huku, utageukia huku. Haya, twende. Hiki kifaa kinapatikana, angalia hapo kwenye description, kwenye maelekezo ambako unaweza ukakitumia angalia hapo kwenye description ambako unaweza ukabonyeza hiyo link ukaweza kukinunua moja kwa moja, au unaweza ukanitext kwenye namba yangu hii hapo, alafu nikakutumia kama utakuwa unakihitaji. Lingine sasa hapa tunaweza kwenda sasa, hii tunaweza kwenda ni nanili inaitwa butterfly bridge, ambako tutainuka sasa, ambako tukiwa tunalala hivi tunainuka afu tunakwenda zetu hivi. Oh yeah. Hii pia itasaidia kwa wale wenye maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno itasaidia. Haya, inuka sasa, tunaenda kama bridge. Lala chali tu, lala chali, afu inua kiuno. No, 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 no. Inua kiuno, miguu ibaki juu. Ehe, inuka hapo. Inuka juu zaidi. Hapo, ehe, moja. Tunaenda kwa mtu unaweza kwenda hadi 10, afu narudi nini? Unapumzika. Tayari. Lakini kifaa hiki tukiachana na kutengeneza misuli ya pelvic, tunaweza kufanya kwa kutengeneza mikono, ambako unaweza kukichukua kama ukiwa nacho nyumbani, unaweza kutengeneza mikono hivi. Kama wewe ni mwanaume unaweza kukitumia kutengenezea mikono. Kinauza bei rahisi sana kama utakuwa unakihitaji. Kwa hiyo hayo ni mazoezi ambayo yatakusaidia wewe mwanaume kuweza kukaza misuli yako ya pelvic, ili kwa wale wenye shida ya nguvu za kiume, kutoka mkojo bila kujitambua, au haja kubwa au maumivu ya nyonga, hii yote inaweza ikakusaidia. Lakini vile vile kuna mazoezi mengine ya Kegel ambayo unaweza ukaangalia video hapo nimeiweka, tunaweza tukakuelekeza zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe, ni follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Kwa wale wanaotaka kufanya mazoezi na mimi napatikana Bunju B, soko jipya jijini Dar es Salaam, mtaa wa Tumaini. Asanteni, bye. Angalia video nyingine inayofuata.